Kwa majina naitwa Hassan Mikazi, ni mwenyekiti wa Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania mkoa wa Morogoro, yani Tanzania Albinism Society TAS Morogoro. Niko hapa kuzungumzia mfuko wa elimu kwa watoto wenye ualbino. Sisi Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeweza kuanzisha mfuko wa elimu ambao utaenda kusaidia watoto wenye ualbino ili waweze kupata mahitaji ya shule. Kama tunavyofahamu, watoto wenye ualbino hapa mkoani Morogoro wanapitia changamoto nyingi, zikiwemo changamoto za kukosa mahitaji muhimu kama lotion kwa ajili ya kukinga mionzi ya jua, lakini vile vile wanakosa bima za afya ambazo wakati mwingine wanapokuwa wameugua wanakuwa hawana bima ambazo zinaweza zikawasaidia kupata huduma za matibabu. Lakini vile vile watoto wenye ualbino wengi wanatoka katika familia maskini, familia duni ambazo wakati mwingine wazazi wanashindwa kulipa michango mbalimbali ya shule ikiwemo uniform za shule, lakini vile vile nauli za watoto wao kufika shuleni. Lakini kwa wale waliokuwa vijijini, wakati mwingine watoto wamepangiwa katika shule maalum, wazazi wanashindwa pia hata kuwagharamia nauli za watoto kuweza kuwafikisha shuleni. Kwa hiyo lakini pia kuna swala zima la unyanyapaa. Kuna watoto ambao wazazi wao wamewatenga. Kwa watoto hawa unakuta wanaishi na bibi au wanaishi na walezi ambao kimsingi kabisa unaona hawana uwezo wa kuweza kumudu gharama mbalimbali za kielimu, lakini vile vile gharama za kiafya. Kwa tukaona kwamba ili kuwa na uendelevu wa kuwahudumia hawa watoto wenye ualbino, lakini vile vile na watu wenye ualbino kwa ujumla wake, tukaona kwamba tuanzishe mfuko ambao huu ni mfuko maalum ambao kila Mtanzania, kila mtu aliyopo Tanzania na nje ya Tanzania anaweza akachangia chochote kile alichonacho. Anaweza akachangia shilingi 1000, anaweza akachangia shilingi 5000, anaweza akachangia shilingi 10,000 na kuendelea, kuhakikisha kwamba hawa watoto wenye ualbino wanapata yale mahitaji muhimu. Na lengo la mfuko lina malengo kadhaa. Malengo muhimu, cha kwanza ni kuwawezesha watoto wenye ualbino kupata mahitaji yao ya kielimu kama nilivyotangulia kuyasema, ikiwemo madaftari, uniform, miwani, kofia, lakini vile vile lotion maalum kwa ajili ya kukinga mionzi ya jua. Lakini vile vile mfuko huu unalenga kutoa ufadhili wa kielimu kwa wanafunzi ambao wanatoka katika familia maskini, lakini vile vile familia hiyo imeshindwa kumpeleka shule mtoto huyo. Tunao watoto ambao wamemaliza kidato cha 4, lakini ufaulu wao hauwawezeshi wao kwenda kidato cha 5, wangeweza kwenda katika vyuo vya kati, lakini kwa kukosa uwezo wa kulipa ada za shule wanaishia mitaani na wengine wanabaki kuwa ombaomba na kuwa tegemezi kwenye jamii. Kwa mfuko huu utaenda kuwasaidia kuwapa ufadhili wa elimu kuanzia shule ya msingi, sekondari, lakini vile vile vyuo vya kati na vyuo vikuu. Lakini lengo lingine la mfuko huu utasaidia kwenda kutoa elimu vijijini, kuelimisha namna ya watoto wenye ualbino, namna ya kuwatunza hasa kule shuleni, lakini vile vile kuwaelimisha, kuwaibua wale watoto ambao hawajapata fursa ya kwenda shuleni ili waweze kwenda shule. Kwa hiyo tunawaomba sana wadau mbalimbali ambao mnatutazama, ambao mnatufuatilia, kuweza kuchangia mfuko huu wa elimu ambao umeanzishwa na Chama cha Watu wenye Ualbino mkoa wa Morogoro. Lakini vile vile tunaomba msaada wenu wa hali na mali. Kwa hiyo kama unaweza kufadhili mtoto mwenye ualbino, tunakushukuru sana kama utatoa ufadhili huo. Lakini kama utatoa vifaa, kwa maana utasaidia upatikanaji wa lotion, upatikanaji wa miwani, upatikanaji wa mahitaji muhimu kwa ajili ya watu wenye ualbino na watoto wenye ualbino, pia itakuwa ni jambo jema sana. Kwa wale ambao wataweza kuchangia, unaweza ukachangia moja kwa moja kupitia akaunti namba ambazo ziko katika benki ya NBC, lakini vile vile tunayo namba ya simu ambayo unaweza pia ukachangia kupitia simu. Kwa hiyo kwa namba zetu ambazo zinapita hapo chini unaruhusiwa kuchangia kiasi chochote na sisi tutapokea. Na utakapotuma fedha zako, fedha zitaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa elimu ambao ni Children with Albinism Education Fund. Kwa hiyo jina litatoka katika namna hiyo, na moja kwa moja utakuwa umechangia huu mfuko wa watu wenye ualbino. Kwa hiyo nawakaribisha sana na ninawaomba sana Watanzania, viongozi, Wadau mbalimbali, wafanya biashara, chochote kile ulichonacho kidogo. Unaweza ukaona shilingi 500 ni ndogo, lakini hiyo 500 wewe na mwingine na mwingine mtakapotoa hizo 500 zikawa nyingi, tunaweza tukapata fedha nyingi za kuweza kuwasomesha watoto wengi wenye ualbino ambao kimsingi wamekata tamaa. Kwa hiyo nakuomba ungana na jitihada ambazo zinafanywa na Tas Morogoro, ungana na jitihada ambazo zinafanywa na serikali, ungana na jitihada zinazofanywa na mashirika mbalimbali ambayo yanasaidia mahitaji ya watu wenye ualbino. Na leo Tas Morogoro imekuja na mpango wa elimu kwa watoto wenye ualbino. Kwa hiyo nakuomba sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia uweze kuchangia kwenye akaunti ambazo zinapita hapo chini kwa ajili ya kusaidia moja kwa moja mahitaji ya watoto wenye ualbino. Mchango wako mmoja ambao unaona ni mdogo, tukiunganisha mikono, tukiunganisha nguvu, tutakwenda kumuokoa huyu mtoto mwenye ualbino na kuweza kutimiza zile ndoto zake kama sisi wengine ambavyo tumeweza kutimiza ndoto zetu baada ya Watanzania wenzetu kutushika mkono, na hatimaye leo hii tuko hapa tunaweza tukasimama na kuwatetea wengine.